Suluhu inaanzia kati yako wewe na wewe. Shoga yangu, sisi wanawake tuna midomo. Unajua bwanangu jana kanifanya hiki na hiki. Mitaa mzima mwanamume kila akipita shoga huyo, si ndio yule ndio yule. Mambo ya ndani anzeni kuyamalizana kwanza nyewe wawili. Kwani wewe ukikosea unapigwa na nani?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo na wewe pia epuka kamkono hapo. Siku hizi maradhi mengi. Unaweza kuona mwanamke ana afya yake, kofi moja anaenda chini anaanguka mada. Upo. Unaenda maisha yako yote umeenda gerezani kwa kosa ya mauaji. Epukaneni sana hii mikono ya kupiga piga ovyo. Kuna changamoto ndani, suluhu inaanzia kati yako wewe na wewe. Shoga yangu, sisi wanawake tuna midomo. Unajua bwanangu jana kanifanya hiki na hiki. Mitaa mzima mwanamume kila akipita shoga huyo, si ndio yule ndio yule. Mambo ya ndani anzeni kuyamalizana kwanza nyewe wawili. Hata ukiongeza watatu na wanne, kama nyewe wawili hamjayamaliza hayawezi yakaisha. Mwite mwenzio, si mkubwa mwenzio. Kumbusheni enzi zile mnatongozana, baby sweet honey, I love you so much. Kaa mzungumze. Mkishindwa kuafikiana mwachane kwa amani, si ndio eh? Mwachane kwa mmekutana wote mna meno 32 mdomoni. Mwachane kwa uzima kabisa. Yawezekana hakuwa riziki yako, atapata nyingine. Wanawake hatuvumilii manyanyaso na wanaume pia hawavumilii manyanyaso. Kama tunavyolilia haki zetu, na wenyewe pia wanalilia haki zao. Haki sawa kwa kila mmoja na kila mtu atimize wajibu wake. Asanteni kunisikiliza.
Nadhani tumefika mwisho. Napenda nimrudishie mwenyekiti.